Subhanallah, mambo tayari, mambo tayari. Nitakuja kila siku sasa hapa mimi. Here we are, ready to serve Allah. Here we are, ready to serve our beloved Prophet. Here we are, ready to serve our parents. Here we are, ready to make a difference. Here we are, saying no to drugs. Let come what may. It's a do or die. It's not over until we win. Ya Allah, please help us and guide us. Takbir! Takbir! MashaAllah, mambo tayari, mambo tayari. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Twamshukuru mwanzo Mwenyezi Mungu ndio alotuongoza mpaka tukawa hapa, tukaweza kuwa na nishati ya kuitizama mwili wetu. Hino ni stepu kubwa sana ambayo vijana mumetukua katika kuhami huno mwili wenu, ambapo ni vehicle itakayotimiza dream zenu mpaka huno mwili, vehicle hino body iwe itachungwa na kutizamwa ile pale mahali ambapo watakafika wewe, huno mwili ndio ambao utakupeleka pale utakapo. This is a very big achievement. Mimi leo mmekuja hapa mmeona, I was overwhelmed na ile juhudi nyinyi watoto mlivyojitolea. Mimi sina la kuwajazi vijana kama nyinyi, isipokuwa mumetupa jina katika mtaa wetu, kwa kuwa sisi ni vijana ambao kazi yetu ni kula mongokaa na bangi. Hino tumeirefute hino itikadi kabisa. Kwa hivyo mimi nawapongeza pakubwa sana. Na tukua nafasi hino tena, manake kila jambo kuna msimamizi wa lile ya yule jambo ambalo ukaona limefaulu, there is somebody behind ambaye ametukua juhudi mpaka akatukutanisha sisi hapa mpaka tukafika this stage. Mimi namjua Omi alipokuwa ameanzisha hino project pale msikiti wa Bashekhe, watoto hawapungui watoto watatu peke yake. Leo mimi kuja kuona Omi amekusanya watoto zaidi ya 50 60. Mimi nampongeza pakubwa sana kwa kuwa katika community yetu kuna mtu aweza akajitokeza akatupa mambo yake yote ili kuitizama welfare ya society yetu. Hino hatujui sisi kijana huyu tutamjaza kitu gani sisi. Mahali pakubwa sana amesave uso wetu wa Old Town katika juhudi hino ambayo Omi amechukua hii. Takbir! Ikifuata niko na Abu Shuraim hapa. Abu Shuraim nikiwaambia nyinyi mahali alikotoka na tulivyoanza hamuwezi kuamini, huyu hata shule hakwenda huyu. Leo twajifakhiri ni one of the top journalists katika society yetu, Abu Shuraim, na ndiye aloifanya motivational class yetu leo dunia nzima inajulikana kwa sababu ya kupitia channel yake. Mpaka leo ukiangalia channel yake ndio ni leading channel ambayo watu wanaitizama channel ile. Takbir! Mimi natukua nafasi hino leo kuwa na nyinyi hapa. Sehemu moja ambayo Minyi mumetukua kama nilivyotangulia kuzungumza sehemu ya kutizama huno mwili wenu huno. Hino ni amana ya Mwenyezi Mungu. Huno mwili ni amana ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu ndani ya mwili huu ndio Mwenyezi Mungu akaivisha spirit. Spirit nikianza kuizungumza yatatukua leo siku nzima hapa kuizungumza what is spirit, ni kitu gani. Kwa hivyo huno mwili wako wewe una conscious being ndani ambayo nyinyi ndio munaitunza hino being, hino spirit ikiwa ndani ya mwili wenu. Kwa hivyo vijana, keep doing what you are doing. Utaona maisha yako wewe kila yakienda mbele, utakuta wewe wafanikiwa, kwa sababu uko very conscious, kwa sababu exercise benefit zake. Mimi nawaambia, nikianza kuzungumza benefit za exercise yataka siku nzima leo mimi nizungumze benefits za exercise. Madaktari leo wamechungua kwa sauti moja, mtu ambaye anafanya mazoezi likely si kawaida atapata depression. Ni ugonjwa ambao leo ndio umeingia mkubwa sana katika dunia. 25% ya ulimwengu inasuffer depression. Wala mtu haombi mahali hapo kuingia, ni mahali pagumu sana. Kwa hivyo exercise ina cure maradhi haya ambayo ya depression, inakupa mental sharpness, akili yako inakuwa very sharp. Mimi sikuweza leo kuwafuata nyinyi, lakini mwenye hisabu yake atajua huyu nyumbani afanya kitu huyu. Huwezi kuja hapa mimi nikaja siwezi kuwa na nyinyi pamoja, lakini there is something I'm doing since my childhood, ndio mimi leo nikaweza at least nikawa join kidogo. Kwa hivyo ni akiba ambayo mumeiweka nyinyi vijana, utaona utu uzima wako ukija unakuwa wewe bado wewe waweza kujisaidia. Sasa kuna sehemu moja ya pili mimi nataka kuingia, sehemu hino ambapo vijana muihidi this message ambayo mimi nataka kuambia. Mimi na wewe, we are the most powerful tower kuliko tower yoyote ile ya Safaricom, haifanani. Link yako wewe na mimi ni link ambayo iko direct kwa Mwenyezi Mungu kuliko link yoyote ambayo wewe utaifikiria. Manake Mwenyezi Mungu asema ndani ya Qur'ani, walakad khalaqna al-insana, mimi nimemuumba binadamu, wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu, mimi najua kitu gani kinamtia dhiki yeye. What is going on in your mind, Mwenyezi Mungu anakijua. Kwa nini Mwenyezi Mungu akawa akijua? Atujua una dhiki gani wewe, yeye azijua. Kwa sababu asema wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil waridi, mimi niko karibu na wewe kuliko hino vagular vein hii, huno mshipa wa pumzi. Mwenyezi Mungu yuko karibu na wewe kuliko huno mshipa wa pumzi. Nataka kuelekea wapi mimi hivi sasa? Vijana, tuwe very careful what we are feeding our minds. Una kitu gani wewe wafikiria? Hapo ndiyo maisha yako yote yako hapo. It took 7 years mimi mpaka nimefika primary school, nimetoka mimi najiambia negatively ndani ya maisha ya mind yangu, wewe ni mpumbavu, wewe katika klasi wewe hufanani na mtu, wewe dunia yako haiji kusimama ikawa nzuri. Hino ilikuwa ni torture katika maisha yangu mimi. Up to primary school thoughts zangu ziko ni negative kabisa.
Hino ndio ujumbe ambao mimi nataka kuwapa vijana. Mushaujenga mwili, mmekuja hapa more than one hour, watu wako na pirika ki hakuna mjue mwenzake. 1.5 hour mimi niko hapa. Sasa twendeni kwenye another phase ya maisha yenu ambayo what are you thinking, what are you telling yourself? Kama nilivyotangulia kuja mtu akaja akanizundua akanambia, your life is what your thoughts make it. Maisha yako yote ni vile ambavyo wajiambia nini hapa ndani. Waweza ukafanya mazoezi, waweza ukafanya kila jambo ambalo la kukuza mwili wako, lakini ndani wajiambia wewe si mwerevu wewe. Unaona wenda shule, hesabu maths zitakusumbua sana wewe, bongo lako halishiki, you will be a failure in life. Huno ndio ujumbe ambao mimi leo nimeuleta mimi hapa. Mwenyezi Mungu asema kwenye Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu, enyi muloamini. Hino sura, hino aya, kila ukiozwa siku ya nikaha utasomewa hino sura. Ina very very deep meaning. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha, mwanzo mwanzo mshamaliza kutunga mwili, ittaqullaha, mche Mwenyezi Mungu. Waqulu qawlan sadida, have a positive affirmation you are telling yourself, mimi nitakuwa mtu fulani, mimi nitakuwa kadhaa, mimi nitakuwa ni top businessman katika Coast, mimi nitakuwa top doctor. Qulu qawlan sadida. What will happen? Subconscious mind itachukua, yuslih lakum a'malakum, mimi nitatengeza mambo yako yote, wayaghfir lakum dhunubakum. Na tuko na shortfalls, shortcomings zile ambazo tuko nazo, mara alasiri inkupita kidogo, watu waswali jamaa, wewe inkupita, adhuhuri ni hivyo, zile shortcomings zetu, wayaghfir lakum dhunubakum, na ntafuta madhambi yenu yote. Waman yutii llaha wa rasulahu faqad faza fawzan adhima, yule atakayemtii Mwenyezi Mungu. Tushamaliza mwili, tushauona, sasa twangia kwenye takwa, kwenye kumcha Mungu, atafaulu fauzan adhima, kufaulu kuliko kukubwa sana. Kwa hivyo in my life mpaka kuja kurealize mimi I paid a price, nililipa, I paid a price mpaka kuja kuzindukana, kumbe fikira yangu ndio inanitesa mimi, fikira yangu ndio inanifanya kuwa duni, fikira yangu inanifanya mimi kuwa si chochote. Kwa hivyo qulu qawlan sadida, tell positive affirmation. Wewe wajiambia maneno ambayo wewe you are happy, wewe uonekane mtu ambaye wakupendeza, mtu wa kuridhisha. Kwa hivyo hino ni fezi ambayo nilipendelea mimi nizungumze. Waweza kutoka hapa wewe ukienda nyumbani, yale mawazo ambayo yatembea ndani ya fikra yako ni jela ya aina ya peke yake kabisa. Kwa hivyo ni lazima ujitibu hapa ndani, mwili tushautibu sisi. Kwa hivyo hili ni jambo ambalo leo nimesema mimi nije tukae pamoja ili niwazindue vijana wangu, manake hapo mlipopita mimi amjua mwenzangu mimi, tukifanya mazoezi pamoja hakuna mtu aweza kumtambua hapa. Jabaneni huyu amjua vizuri sana, ndio huyo alikuwa ni mtu ambaye tumeshikana kimazoezi. Tukisema tumeamua masaa mawili hakuna kuvuta pumzi. Huyo Jabanene alikuwa ni nduli, mashallah, Mungu amlaze pema. Ameishika huyu kazi ya Jabanene, naona huyu amepita mara 50 kuliko Jabanene, vile ambavyo Jabanene alikuwa akiwatreni watoto. Lengine sasa hivi skuli zimefungwa na kuna wakati mrefu sana ambapo tutakuwa vijana hatuna, we don't know what to do. Huno ni wakati mgumu sana.
Kuna psychiatrist mmoja Viktor Frankl asema boredom is worse than calamity. Asema kuboeka, afadhali binadamu ana matatizo ni bora yule kuliko yule alokaa hajui afanye nini. Ni wakati mgumu sana ukiwa mtu amekaa hajui wakati wake ataufanya nini, ni jambo zito sana. Kila fikira ambayo ni mbaya, ile fikira itakuja ndani ya mawazo yake, kwa sababu he doesn't know what to do with the time. Iwe mazoezi haya basi, kama kuna kitu chengine pia kitafuatilia, lakini kitu ambacho mimi maoni yangu mimi natukua mfano wa Bwana Mtume alipopawa ujumbe wa kwanza aliwaambiwa ikra, soma. Hii ni neno liko so vast. Mimi naweza kusema kama sikuwa na tabia ya kusoma vitabu kila aina, mimi ningekuwa si exist leo. Reading it saved my life. Kwa hivyo ngieni, tafuteni malibrary, tafuteni mahali musome, twende kwenye madaris. Ziko darasa kila mahali, ziko darasa. Kuna darasa hapa Mandhry, motivational class, twaleta watu wa tofauti tofauti. Ukienda Mahuru kuna darasa. Tujaribu huno wakati ambao tuko nao, tujaribu tusome. La mwisho na ujumbe ambao Omi ananambia ni muhimu sana huo ujumbe. Kuna mambo yanatokezea, vijana tumewakosa hapa, vijana karibu wane wanapigana na uwana. Huno mfumo ambao vijana hawa mpaka ikafika that stage, it's not Islamic. It's not Islamic. Muislamu ni yule ambaye mwiba ukimtoma mwenzake yeye asikia yeye utungu. Huno ndio Uislamu. Na hatuko katika mazoezi kwenda kumuonesha mtu sisi. Hii ni self defense likitokea. Lakini leo mtu uko naye mwafanya mazoezi pamoja, halafu mtu yule yule uamue kumtia kisu muue, jambo la kuhuzunisha sana, na halitapotea bure. Manake man qatala nafsan bighairi nafsin fakaannama qatala nasa jamia, kuua roho moja awe ni kabila yoyote. Nasi Mwenyezi Mungu ametaja mtu, hakutaja muumini, hakutaja dini, hakutaja kitu. Ni kama ameua mankind yote, ameiua. Ujue ile damu itamfuata, haitamuata hata akatiwa jela, hata akatoka, hiyo damu itamfuata tu. Mara nyingi watu kama hivi huwa na mental illness, alafu wanafanya wazimu. Si rahisi utupe damu halafu kusiwe jambo lolote. Wala yardha liibadihi lkufru, Mwenyezi Mungu ufanye kinyume na yeye halafu aridhie akuwate wewe. Kwa hivyo haya yangu mimi nilokuja nayo, inshallah taala Mwenyezi Mungu ajalie ni wenye kusikia haki na kufuata, na mwenendo ambao tuko nao huno ni mwenendo ambao mimi nimekuwa overwhelmed na kuja kuona vijana hali mulio hii. We keep the spirit, na insha Allah Mwenyezi Mungu atatujalie tuwe kwenye kusikia haki na kufuata. Sasa mimi na dasturi, sisi twataka hapa sasa hivi tupige slogan yetu, ina maana makubwa sana hino slogan. It's a commitment, wewe na Mungu wako, wewe na Bwana Mtume, wewe na wazazi, ni sisi tulete mabadiliko hapa. Nataka tupige hino slogan hivi sasa. Ilikuwa nianze mwanzo mimi. Kwa hivyo vijana tuko tayari. Hakuna mtu atainua mkono wake ashindwe aseme mimi I'm ready to serve Allah, yeye hataki. Mkinyume kabisa itakuwa, sijui itakuwa ni mtu aina gani. Here we are ready to serve Allah, wewe hutaki kuserve Mwenyezi Mungu. Unamserve nani kama si shetani? Kwa hivyo tupige slogan yetu, tuioneshe jamaa, Tuionyeshe umma wetu kama sisi tuko hai, na fikra ambazo mtu yuko nazo kuja kuambiwa nenda Old Town ndiko kuna kadhaa, kuna mambo madragi, kuna marungi, kuna nini. Tumeifuta kabisa hino tabia ambayo tukutuzungumza vibaya sisi.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.